Katika udondozi wa magazeti mkononi nina gazeti la Habari Leo na gazeti la Majira na gazeti la Mtanzania, gazeti Uhuru, gazeti Daily News ambalo ni la Kiingereza na gazeti la Michezo Dimba. Nikianza na gazeti la Habari Leo, wao ukurasa wa mbele wanaandika nyoka wa maajabu afa na mtu wake. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Hatutavumilia waliofaulu darasa la saba kukaa nyumbani, amesema Majaliwa. Polisi wa mwagwa Kilosa kukomesha mauaji. Habari hii inasomeka ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Majira wao ukurasa wa mbele wanaandika Korea yatoa dola 50,000 kwa waathirika Kagera. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Malipo ya korosho, Majaliwa awasha moto, ataka jibu, ashangazwa wakulima kucheleweshewa malipo yao. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Auawa katika ugomvi wa soda, mwenye soda amchoma kisu, wote wafanyakazi wa ZZ. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. ACT kuzindua kampeni Disemba 31 bara na Zanzibar. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania wa ukurasa wa mbele wanaongozwa na habari isemayo Ridhiwani Kikwete ainyooshea kidole serikali ya JPM. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Kiongozi wa walinzi CAF Zanzibar afukuzwa. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Auawa akigombea soda. Habari inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini hapa mbele katika gazeti hili la Mtanzania kuna habari picha ambayo inamuonyesha mfanyabiashara maarufu wa Dar es Salaam Ndama Shaban Hussein maarufu kama PDG Ndama mtoto wa ng'ombe, katikati akiwa chini ya ulinzi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana alipofikishwa kwa kesi mbalimbali zinazomkabili ikiwamo ya utakatishaji fedha. Gazeti Uhuru wao wanaongozwa na habari isemayo Majaliwa kumweka kitimoto kigogo, amuua mwenzake wakigombea soda. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru ambayo pia imeandikwa katika magazeti yaliyotangulia. Hatuna taarifa ya kukamatwa kwa makachero wetu Malawi. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Gazeti Daily News wao wanaongozwa na habari isemayo makampuni ya simu ambayo hayajasajiliwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam yaingia matatani, ndivyo habari wanayoongozwa nayo. Zaidi ya trilioni 1 umeme huo utafikia vijiji vyote nchi nzima, ndivyo wanavyoandika gazeti la Daily News ambalo ni mahususi kwa ajili ya habari za Kiingereza. Gazeti la michezo Dimba wao wanaongozwa na habari isemayo Yanga leo itaua mtu, yaishukia Ndanda na hasira zote, mashine zote zarejeshwa dimbani, mashabiki wamtaka mkata umeme. Kisa kocha Samatta amua kurejea Bongo. Habari inapatikana ukurasa wa pili, ndivyo linavyoandika gazeti la Dimba. Lakini nikiangazia kurasa za mwisho za magazeti haya, nikianza na gazeti la Uhuru ambazo ni kurasa mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Uhuru wao wanasema Ngoma apewa mikoba Yanga, Scorpion Kick ya mbeba Mkhitaryan, kiungo Azam au la Hispania, ndivyo wanavyoandika Uhuru katika kurasa zao za michezo. Mtanzania wao wanasema Yanga kujiuliza kwa Ndanda leo, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mwisho. Majira wao wanasema tema mate tumchape, ama za Yanga au Ndanda, Simba wanasubiri. Na nikihitimisha na gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani, wao wanaandika Yanga kufa na Ndanda leo, Farid sasa kimeeleweka Tenerife. Na huo ndo mwisho wa udondozi wa magazeti kwa sasa, ni kurejesha kwake Gabriel.